Msanii Diamond Platnumz siku ya leo ameamua kumwalika mzazi mwenzake Zari the Boss Lady ili mradi tu aje aweze kuenjoy naye pamoja na watoto wake. Tunafahamu Diamond pamoja na Zari the Boss Lady waliweza kugombana, na chanzo kikubwa cha ugomvi wao ni namna ambavyo msanii Diamond Platnumz alipata ushawishi mkubwa kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi aliwagombanisha na kumfuata Diamond kumwambia maneno kwamba yule mtoto Nillan sio mtoto wako. Ikapelekea Diamond akawa amepanic na kumwambia Zari, naomba tuwapime watoto vipimo vya DNA ili mradi nijithibitishie wazi kwamba hawa ni watoto wangu. Lakini tunaweza kusema tunampongeza sana Zari kwa msimamo mkubwa ambao yeye binafsi aliweza kuuweka na kumwambia Diamond hakuna mtoto hata mmoja hapa ambaye atafanyiwa vipimo vya DNA, lakini pia kama huamini hao watoto ni kwako, basi unaweza kuacha tu, nitawalea watoto wangu mwenyewe. Kiufupi, Zari aligoma moja kwa moja kufanya vipimo vya DNA pamoja na msanii Diamond kwa watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Sasa hivi Diamond Platnumz baada ya kuona mwaka 2025 umeisha, akaamua kuanza mwaka mpya na mambo mapya. Ameweza kutengeneza na mzazi mwenzake na tumeweza kuziona video zimesambaa sana huko Instagram. Diamond Platnumz amemkaribisha Zari nyumbani pamoja na watoto wake, ikiwa inaonyesha dhahiri kwamba Diamond na Zari tayari wameweza kupatana, na ule ugomvi ambao ulikuwa unazungumzwa mitandaoni kuhusiana na wao, basi ugomvi wao tayari umeweza kukamilika, kwa sababu tunafahamu wazi hao watu wawili walikuwa wanaishi kama mtu na mzazi mwenzake, lakini walikuwa wanaonyeshana upendo wa hali ya juu sana, mpaka ilimuia vigumu sana Zuchu kuwazoea mwanzoni. Aliona wakikutana wanakuwa zero distance, yani wanasogeleana sana. Diamond mara nyingi anamkumbatia Zari mbele ya watoto ili mradi watoto waone wazazi wanapendana na wana upendo wa dhati sana. Unaweza kuona ni mbinu tu ambayo Diamond na Zari waliweza kuiandaa kwa ajili ya kuwaonesha watoto wao wakikutana kwa pamoja wanaoneshana upendo wa hali ya juu, ili mradi watoto wasiweze kugundua labda kuna tofauti yoyote kati ya baba pamoja na mama. Na sasa hivi ule ugomvi ambao Mange Kimambi aliweza kutengeneza kati yao tayari umeweza kuisha. Diamond ameamua kutengeneza na Zari kwa sababu huyu ni mama wa mtoto wake. Ukiangalia amepata naye watoto wawili Tiffah na Nillan. Sasa Diamond Platnumz kitu ambacho hajakizoea ni kukaa mbali na wale watoto. Mara nyingi sana tumezoea kila likizo watoto wanakuja Tanzania kumuona baba yao, lakini pia Diamond mara kwa mara alishazoea kwenda huko South Africa kwa ajili ya kuwaona watoto wake, jambo ambalo ni takribani mwaka mzima hawajawahi kulifanya hilo jambo kwa sababu walikuwa wamenuniana. Zari alikuwa amemnunia kabisa Diamond kwamba kwa nini atilie shaka watoto wake, kwa nini aanze kuomba vipimo vya DNA. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza, una lipi la kumwambia Zari pamoja na msanii Diamond baada ya hii furaha kubwa ambayo wameionyesha? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.